Watu wanaojiamini mara nyingi ni watu ambao hawahofii kuthubutu, hawahofii kujaribu fursa mbalimbali, hawahofii kujaribu kujituma, kuangalia kitu fulani, to take risk. Lakini watu wa huku upande wa pili mara nyingi huwa ni watu ambao wanahofia sana mabadiliko, niseme, yani they fear change. Wanahofia kwamba labda mabadiliko yanaweza kuja na kitu fulani kigumu ambacho yani hao hawawezi kuenda katika maisha yao. Yani they don't even wanna go that way, kwa sababu wao tayari wanafikiria sana negative mara nyingi, hawataki kufikiria positive. Kwa hiyo ikija tu kwamba unawaondoa katika comfort zone yao au unawaondoa katika ule uhalisia ambao wao wamezoea kukaa nao, mara nyingi wanaanza kuona kwamba hapa bwana litakuwa bonge la tatizo. Hiyo sisi hatutaki. Sisi tutaishi hivi hivi. Sisi tushazoea. Yani you see? Kwa hiyo tofauti nyingine ni hiyo kwamba hawa huku wako tayari kuthubutu, hawa huku sio watu wenye kuthubutu. Kwa hiyo tunaenda hivi taratibu ili wewe uangalie na uchague kukaa kundi gani, kundi la wanaojiamini au la wasiojiamini. Lakini pia kupitia tabia kama hizi, ina maana tayari utakuwa unaanza kujiona ndani yake kwamba wewe tayari sasa mpaka sasa hivi uko wapi? Uko kwenye wanaojiamini au wasiojiamini?